Wapenzi watazamaji, karibuni katika makala hii fupi inayozungumzia historia ya Uislamu ya Andalus. Mimi ni Ustadh Nuzula Eltiwany. Ikiwa hii ni mara ya kwanza kuwa nasi, basi usikose kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare kwa wengine. Mpenzi mtazamaji, tunaposema Andalus kwa sasa inakusanya mataifa mawili, taifa la Hispania na taifa la Ureno. Mataifa haya mawili ambayo yapo magharibi ya barani Ulaya yalitawaliwa na Waislamu kwa kipindi kirefu. Mpenzi mtazamaji, mataifa haya kabla ya kuingia Waislamu yalikuwa yakitawaliwa na Wakristo ambao walikuwa wakifanya dhulma na ufisadi katika maeneo hayo. Ikawa kuingia kwa Uislamu katika maeneo yale ni kutia nuru na kuimarisha maeneo yale kielimu na kiuchumi na kiutamaduni. Ndipo mnamo mwaka 92 Hijiria sawa na mwaka 711 Miladia lilipoingia jeshi la Waislamu Hispania likitokea Moroko baada ya kuvuka mlango wa bahari uliopo baina ya Moroko na Hispania hadi kufikia mwaka 107 Hijiria sawa na mwaka 726 Miladia, Waislamu waliweza na kufanikiwa kuuangusha utawala wa kiongozi dhalim na dikteta aliyejulikana kwa jina la Rodrigo. Mpenzi mtazamaji, hapo ndipo ilipoanza historia ya Uislamu katika maeneo hayo, historia ambayo iliendelea kwa zaidi ya miaka 800 mpaka pale tawala na falme za Kikristo zilipoungana kwa ajili ya kuwapindua Waislamu kutokana na chuki yao dhidi ya Waislamu, wakawaua Waislamu kwa dhulma na kuwadhalilisha na kuzichukua ardhi zao na mali zao. Si hivyo tu, bali walikuwa wakifanya sherehe baada ya hapo za kuwachinja Waislamu na kuwateketeza, kama yale wanayofanyiwa ndugu zetu wa Palestina leo, kudhalilishwa na kunyanyaswa na kupokonywa ardhi zao na haki zao. Hawa wote ni maadui wa Uislamu. Wale walikuwa ni Wakristo na hawa ni Mayahudi, na wote Allah Subhanahu wa Ta'ala kashatutajia kwamba ni maadui wenye chuki na Uislamu na Waislamu. Mbali na hayo, wakapiga marufuku kabisa lugha ya Kiarabu, lugha ambayo ilikuwa ndiyo lugha rasmi ya maeneo hayo, lugha ya kielimu, lugha ya utamaduni, lugha iliyokuwa imeenea zaidi barani Europe kwa wakati huo. Mpenzi mtazamaji, Waislamu katika ardhi ya Andalus walibobea katika fani mbalimbali, katika elimu mbalimbali ambazo watu wa magharibi na wazungu walikuwa bado hawajasoma kitu, wapo katika giza la ujinga. Kulikuwa na wasomi ambao walikuwa ni wa kwanza kugundua elimu na mambo mbalimbali kabla ya mataifa mengine, lakini baada ya kuondoshwa Waislamu Hispania, makafiri na wazungu wakazichukua elimu zao na kuziiba na kujinasibisha ya kwamba wao ndio waanzilishaji wa elimu zile na fani zile. Katika upande wa geography alibobea msomi aliyejulikana kwa jina la Muhammadul Idrisi. Katika upande wa sociology alibobea msomi aliyejulikana kwa Ibn Khaldun, na katika upande wa philosophy kulikuwa na wasomi wengi pia, miongoni mwa hao aliyejulikana kwa jina la Ibn Rushd. Katika upande wa mathematics alibobea Ibn Zuhr na wengi wengineo ambao leo tunanufaika sisi na ulimwengu unanufaika kutokana na elimu zao. Miji yote ya Hispania ambayo leo tunaiona imegeuka kuwa timu za mpira, yote hii ilikuwa ni miji ya Waislamu na yenye nuru ya elimu. Barcelona, Madridi, Sevilla na miji mengine yote ilikuwa ni miji ya Waislamu iliyokuwa imetawaliwa Kiislamu na kufuata sheria za Allah. Mpenzi mtazamaji, tuishie hapa katika halqa hii. Usikose kuendelea kuwa nasi katika chaneli yetu ya Nuzlan Islamic TV. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.